Da, mwanangu, jana kuna group la WhatsApp nimeingia, nimekutana na mtoto mzuri sijawahi ona. Una picha yake hapo nimuone? Picha nilionayo ni hii aliyoweka kwenye profile. Du, nimekubali mwanangu, kweli hicho kifaa usilaze damu hapo. Nilisevu namba yake ndio nataka nianze kumtemea sumu. Yaani akinikubalia sichelewi, namuoa naweka ndani, sitaki utani kabisa. Hapo utakuwa umecheza kama Pele, pambania kombe mwanangu, angalau na mimi nijivunie kuwa na shemeji mzuri. Hebu tulia ni chati naye kwanza. Vipi mwanangu, mbona umezima simu? Da, kumbe hiyo namba ni ya mwanaume ameweka profile picha ya girlfriend wake. Du, hiyo hatari mwanangu. Kwa hiyo imekuwaje? Nimemwambia nitumie namba ya girlfriend wake, nina shida na yeye. Baada ya hapo nikazima simu, maana najua kinachofuata hapo ni matusi. Mimi na wewe wala hatuchekani tena, mimi yamenikuta makubwa kuliko hayo ya kwako. Yapi tena hayo? Si unakumbuka juzi nilitengeneza akaunti Instagram yenye jina la kike, alafu nikaweka picha ya msichana mrembo kwenye profile? Ndiyo nakumbuka. Sasa jana baba alinifollow akanifuata DM. Unamaanisha baba yako mzazi? Ndiyo, baba yangu mzazi kabisa. He, ina maana alikugundua? Si bora hata angenigundua. Sasa kumbe ilikuwaje? Alikuja kunitongoza akaniambia yupo single. Mbaya zaidi akaniambia kuwa anataka nimzalie kwa sababu hana hata mtoto wa kusingiziwa. Hiyo yako kali, inabidi serikali wakupe ulinzi.